Wagwan, ladies and gentlemen, my name is Muthoni Rongo, and welcome to another edition of the PulseCeleb254. This particular edition is very special. We have a man who is very romantic music. His name is none other than Okello Max. Wagwan!
Po, po, po.
Uko aje jioni ya leo?
Mi niko amazing, sijui uko aje.
Ehe. Hata mimi niko fresh kabisa. Thank you very much for making it to Pulse Live Kenya.
Thank you for having me.
I know we have a lot of questions, we have a lot of things lined up for you, but first of all, Luku, unapiganga safi sana mazee. Who is your plug?
Ni God na ujanja kidogo.
Okay.
But I work with first of all, mtu amekuwa na mimi for the longest time anajiita GJ Mavazi. Yeah. So once in a while natumianga Babu pia, Brian Babu and Bolo Bespoke.
Okay.
And there is a lady called Maru Marwa Collection.
Yeah.
Creation, sorry.
Creation.
Yeah.
Luku ni safi mazee.
Niko na watu wazito nyuma yangu.
Moto mbaya.
Niko na watu wazito nyuma yangu.
Sijui where should we begin, Okello Max? Kwa sababu there's a lot to talk about from the album that you released called Boss. It had a lot of reception. Kule kulikuwa na Ro Ro. Wait, was it Ro Ro?
Ni boss.
No, that was different.
Kung Fu, ehe.
Sudika, Sudika, na Sembo as well with Costa Ojwang as well. Right now you have an EP ambayo inaitwa Cuffed in Love. Kuna wimbo ambayo inaitwa Diana ambayo saa hii watu wanaiongelelea. Kuna wimbo ambayo ulifanya na Nasha Travis. Ni hiyo Diana.
Na hiyo ni put it on me.
Put It On Me na Nasha Travis.
Yeah.
Very saucy.
You know.
Very controversial.
It's not, ni vitu tunafanya, vitu watu wanafanya machumbani, so it's not controversial.
Yeah. Yeah, Put It On Me.
Yeah.
Yeah.
So for the album Boss, actually that was my very first collection of work, like a big body of work. Now, the reason as to why hata niliita Boss, most of the time everyone refers to Okello Max as Okello Max yule wa rumba. Okello Max yule wa rumba. It didn't sit well with me sana. Nilikuwa like, wazee, wazee, ani amuoni nikiimba hata ma dancehall, ma afro pop, manini.
Ma urban tone, ma gengi tone.
Amuoni. Yeah. So niliamua kufanya that body of work nikieka like a spectrum of genres. Pale ndani kuna afro pop, kuna baibuda. Unajua baibuda?
Baibuda sijui hiyo.
Baibuda miziki kama ile akina Zuchu, Mbosso.
Aha. Bongo hiyo? Si bongo?
Ni bongo lakini sasa ni baibuda.
Baibuda.
Ukiimba na zile Arabic scales pale ndani ya I did Ohangla, but that was a trial, but it came out well.
Aha.
Afrofusion, Rumba itself.
Yeah.
So I wanted to showcase that, okay, Okello Max is a musician. I'm not an artist that is like niko staged to for one genre. I can do a variety.
Yeah.
So I'm grateful for the love that people showed. Watu wameipenda sana mazee.
Ah, ilibamba mbaya.
Kila mahali ni mara ai kodong kodong, umekaa kwa Uber unasikia ngoma yako ina play, the driver is bopping, uko like, okay, all right, all right, and they don't even know that it's you.
Hey. Kodong, kodong. Yeah. Yeah. It feels good. Yeah.
So it's amazing. Yeah, for Captain Love, that was a project that I released on the 17th of February after watu wametoka tu kwa mambo ya mapenzi pale Valentino.
Yeah.
Yeah, nikasema acha sasa niwaoneshe pia si 14th peke yake, watu wanafaa kuonesha mapenzi throughout.
Kweli.
So yeah, it's a body of two beautiful amazing works. I hope mnazipenda, keep streaming, keep listening. Alafu watu wengi walikuwa na complain, "Max, unaimba kana Kijaluo, saa zingine hatuelewi." So nikaamua on YouTube I've actually put translations in English.
Yeah.
The lyrics are in English, but naimba tu in French.
I see.
You get it?
Now get it, now get it.
Yes.
Speaking of Luo, majority of your music is incorporates a lot of Luo.
Yeah.
Na lakini kuna watu ambao wanasema ndio music yako ikuwe universal, ikuwe worldwide. Stick to English and Swahili. Lakini wewe umesema hapana. I need to speak, I need to sing in the Luo. Mbona?
I think it's something that has worked for me so far. Because when I started nilikuwa naimba bongo, pure bongo, like Swahili.
Yeah? Swahili? Yeah.
Swahili, no English, no Dholuo. It was just Swahili.
Yeah.
Yeah. But when I put in the spice of my own language, hiyo ndo ilikuwa kitu ina miss.
Yeah. The Luo. Yeah.
So plus nimeenda events mingi sana, unapata kama event ya Fally, People are singing the Lingala and French word for word. Ukimuuliza unajua maana yake hata hajui.
Ajui.
So why not sing in our vernacular?
Yeah, I got it.
And he's an international act. I am an international act.
Yes, internationally recognized.
Mimi ni yes, na ni juu ya Kijaluo. Ai.
Yeah.
So
Wacha tusicheze, tucheze.
yeah.
Yeah, so I don't know, what is your favorite song by Okello Max?
I don't want to be biased.
Just be biased. Ni mtoto mgani ambaye unapenda sana?
Mi nawapenda wote.
Wote.
Lakini if I am to if I there's a song that I wrote for my mom.
Yeah.
I haven't released it yet, but that's my favorite.
Okay.
I think because I love my mom as well. Yeah, that's my favorite. Sijaitoa bado, but that's my
Yeah. I know there are people who are watching at home.
yeah, that's it.
Na wanataka tu uwaguzie tu kidogo. Just a little, just they want to hear your voice. Wafurahie, wasikie tu wametosheka. Now, I'm not going to be an impediment. I'm not going to stop progress. I'm not going to stop reggae. So, unaweza tuimbia kidogo as we get your comments as well on Facebook and YouTube.
So specifically any song, eh?
Any song, I mean, if it's your favorite song, you can sing for us. You can sing for us raw.
Yeah.
That's a personal preference. Haya,
So niwaimbie nini jamani? A, B, C, D, E, F, G. Anyway, niimbe nini? Mbona ngoma zinapotea zote?
Nimepotea kabisa.
Ngoja.
Tutumia sideka.
Sudeka, sudeka, sudeka mama. Yani kaka liet medore, sudeka, sudeka, sudeka mama. Ahero kaka kokigwarore, sudeka, sudeka, sudeka mama. Anu kaka liet medore, sudeka, sudeka, sudeka mama. Ahero kaka this beautiful feeling. Napenda vile nimezama walai niko deep end.
Deep in
Yeah, oh Lord. Na sita pretend. Yeah, 'cause every time we making love, ni morning to the PM.
the morning till the PM.
Whoa, your tender kisses kichako na deti. Oh, kendo sami denda ni papi chulo. Oh, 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 mayo. Ay, kokigweta with all these positions.
Ay. Yeah.
Sheesh, sheesh. Unajua hii ngoma inaimba about nini?
Najua, I can guess.
Oh, you know, you can imagine.
Yeah, I can imagine.
If you're a lover of Yalevis, kama umesikia Nakati. Kikaka Nakati.
Nakati.
Yes.
Natana kati.
Is the Nakati version of Luo.
Tingangwa natana kati.
Ama Nakati was the French version of Sudeka.
I get it. Got it, got it, got it. Kwa hivyo unapenda mapenzi wewe.
Yeah, everyone should.
Unapenda mapenzi sana. Like all your music is about love. Uko single? Najua wasichana wanataka kujua.
Hawajajua.
Okello Max, una mtu bana?
Hawajajua.
Hawajajua? Wape uhondo.
Sawa, nitasema vile huwa nasema kila wakati. Mimi niko na bibi anaitwa Diana.
Okay. Yeah.
Msiseme guy, guy, guy. Sema I'm happy for you.
Oh, I'm happy for you. But I know so many people are heartbroken by this news.
No, they're not heartbroken kwa sababu miaka ijayo kama hapa mbele nataka kuislimu.
Yeah.
Sasa kuna possibility ya kuongeza watatu. Si wanakuwaga wanne in Islam ama?
Najua Luo permits polygamy.
Yes, Luo permits, but sasa ndio wasiogope. Unajua watu kuna I'm always trying to make this Luo thing na wapiga PR moja safi, but ladies are like, Luo men, fear Luo men, we are good.
Luo men. We'll be talking about Luo men because you have an event coming up. Najua pale kutajaa wanaume ambao ni wa kutoka the Luo. Na najua wengi wanataka kuja juu ya hiyo sababu.
Kabisa.
But speaking of heartbreak, would you define yourself as one who is a heartbreaker or one who usually gets their heart broken?
I think I have my exes who might think sijui siwezi waongelelea, but I've been in situations where I was heartbroken.
Okay. Oh.
Then I think there are situations where I was the heartbreaker.
Yeah.
So ngoma draw moja moja, 1-1.
Yeah.
But I believe naweza sema I'm a lover.
Yeah.
I'm a hopeless romantic.
Oh, really?
Yeah.
Soko ikoaje? Soko. Kwa maoni yako, kwenye umesimama pande gani ya soko?
Soko.
Najua
Sasa unajua mimi nishatoka soko.
duka ulifunga kweli.
Lakini nimesema bado kuna vacancies.
Mara kwa mara unarudi. Okay. Yeah.
Mimi polygama, nitakuja kuoa siku moja.
Ah.
Lakini mke wa kwanza akikubali, akisema, akigive the,
Ah, yeah. The go ahead, the green light.
naomba muniombe, nataka muniombe.
Yeah. Bana. Right here at Pulse Live Kenya. Continue sharing with us your comments in the comment section. We'll be reading the comments as we go. If you have a question, a burning question for Okello Max, remember we only have him for what? Like an hour before he leaves. So comment pale hivyo kama una swali ya Okello Max. Tumeongelelea your music na kuna kitu ambayo unapenda kufanya, which is doing covers. Yeah, sijui kama ladies and gentlemen, you are able to watch People, People. You did a cover for that song. You also did a cover for That's Just How We Roll. This is by Ciara.
Yeah.
You've never shied away from doing covers za musics, where English, nyimbo za watu wengine. Why is that?
I used to do covers when I was starting to venture into music. But right now, what I do, it's the open verse challenges actually. Yeah, it need to just trying to imagine if I had a verse in this song, what would I have done? So I don't see them as covers as such. I just see them as a potential possibility of even getting a collaboration anyway.
Bana, hiyo ya Libianca mazee, ilikufungulia milango ama ilionekana na watu wengi sana, because I feel like that was a time the open verse challenge was happening.
I think, yeah.
Yeah.
But I think the one that really went viral for me would be the John Legend one, The Nervous.
Ah, yeah.
Yeah, hiyo ndo nadhani ili. So nikasema, okay, I like this. Just trying to give my own touch into trending songs that have been put up for challenge.
Kweli.
So nione what would I have sounded like.
Sijui kama utaweka hii ya why between my interview you're passing out. Yeah, I'm joking.
Passing, oh, there's a song already?
There's a song already. Kama kuna open verse yule ambaye aliandika hiyo anaweza tupea.
Ah, hiyo ni kali, hiyo naweza fanya. Naweza kuwa napatiana answer.
Yeah.
Mimi ndo boda boda guy. I passed because.
Yeah. So there's a song that you did that really was appreciated, which was in collaboration with Bensoul as well. Ilikuwa inaitwa Nakufa.
Yeah.
Yeah. It's one of the most popular songs resonating with many. Could you share with us the story behind that song?
So Nakufa has a very interesting story. Nakufa was a song that was initially written and composed by Amlioto. That's the guy that sings the third verse in Luhya. And yeah, Amlioto is a very good friend from way back in campus. It was actually my, should I say, kama school dad ama campus dad.
Oh, yeah.
Yeah. So Amlioto alikuwa anaimbanga hiyo ngoma. Amlioto actually introduced me to loving rumba because he really loves Fally. Alikuwa anacheza ngoma za Fally. So when he wrote that song, ilikuwanga na hizo attributes za Fally hapa pale. So there is a way we used to sing this song to fuse some rumba, to give some mashups. So whenever I, after campus, nikaanza kwenda live on Instagram and I could do those mashups and then niteka hiyo cherry. But we could, hatukuwa tunaimba Nakufa, tulikuwa tunasema I love you mama, something like that.
Oh.
So there's this one time my cousin Trevor, who is also my manager, tells me like, hiyo ngoma ya Fally inakuanga noma.
Yeah.
Niko like, si ngoma ya Fally, ni ngoma ya Mlioto. Ako like, ah, hii time yote hii ngoma ni ya Mlioto. Si mfanye hii song. It's such a big song, man.
Yeah.
Niko like, oh, you think? And nikakola Mlioto, nikamwambia, bro, vipi? Could we do this song together? Akasema, yeah, sure. So tukapanga session. When we were recording, I remember he didn't show up, Amlioto mwenyewe, nilikuwa peke yangu, so nimeanza kucreate na So Fresh, my producer.
Yeah. Shout out to So Fresh, by the way. Yeah.
Yeah, and then Bensoul walks in. He had a session. Akasikia hiyo song akasema, Nataka shamba, munipatie shamba kwa hii tafadhali.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia cool. Nikacall Mlioto nikamwambia, "Are you okay with it?" Akasema, "Hey bro, itakuwa that will be big, man. It will be an honor."
Absolutely.
Then we started creating the song. So we started creating the song with Bensoul. So he heard me saying the "I love you" part. Then he was like, "Ah, I don't feel like that is doing the thing. Let's say something like nakufa. Unakumbuka ile nakufa. They were drunk, yeah. That thing was trending.
Yeah.
So it was funny as well. So Bensoul suggests that thing nakufa. Like, okay, let's try it. And we tried it and boom. It was nice. Amlioto came, boom.
Boom.
It was boom.
Boom. Yeah.
And
Yeah.
then Amlioto came, akaeka verse, akasikia vitu tumeandika, akasikia verse yangu, akasikia verse ya Bensoul, akasema, "Ah, I will have to go back to the drawing board and write.
Ngoja nijiite ka mkutano.
Acha niite kitu nimeimba hapa.
Yeah.
Sitaki, I want to bring my A game."
Yeah.
And he brought his A game, akaeka verse moja safi. Nimefuta namba ya sijui nani na nani. Ah, it was amazing. So yeah, so that's the story behind Nakufa.
Nakufa.
And it's actually my biggest songs.
Oh yeah?
Yeah.
Nice. You also did the drill rumba. The rumba. Yeah, there's a Watendawili.
That I did with Watenda Willy.
Ah, hiyo song ilikuwa fiti sana. It was a different side of drill that I hadn't seen because kulikuwa na Luo pale, kulikuwa na Swahili.
Thank you. Yeah. Yeah.
Yani tu originality yani.
Thank you. Thank you.
I love it.
Thank you so much.
Yeah.
I love that. For Drill Rumba, it was just we had done a song with them that was going to be on my boss album. So Drill Rumba was to be on theirs, like tulikuwa tunafanya exchange program.
Aha.
Sasa tufanye ngoma moja, hiyo ni yangu, tufanye nyingine, hiyo ni yenu. So that Drill Rumba was Watendawili's, Wale Wale was mine. And we had done a lot of rumba trap from Rumba Japani, from Nakufa. So we're like, let's try drill, because at the time also drill was doing well. So let's try rumba drill and see where it goes. Na boom, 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 boom. That's kimchezo mchezo tu. Hatuna pupa, hey. Hatuna pupa, ye.
Hatuna pupa, cheza mziki pole pole maye.
Cheza mziki pole pole, bomba ye. Drill rumba, mziki wa kipekee.
Hey. Kipeke.
Hello.
Hiyo song ni tamu sana manze.
Thank you, thank you. Shout out to Watendawili, by the way.
Kuna kitu, shout out to Watendawili manze. Woza woza. So now what I'm getting from you, you do a lot of collaboration.
Woza.
You also listen to what is happening in the society, what is happening in the culture at the moment.
Yeah.
You try to incorporate that into your music as well.
Yeah.
Has that something that, has that, alafu nitakuuliza mambo ya miaka 8 ndio ujulikane. Let's put a dot on that. But hiyo collaboration na wasanii wengine wenzako, na pia having an ear that listens to what's happening in the culture, ni kitu ambayo umezoea ama ni kitu ambayo umeincorporate juzi?
Yeah. Okay, ni kitu nimelearn. Naweza sema ni kitu nimelearn over time. When I was starting music
This was
professionally, I'd say 2019 professionally.
2019, okay. Yeah.
But I had been doing music for a while. So I was lucky enough to be under the umbrella of Sauti Sol for a while.
Aha.
So nikiwa pale I was ni kama nilikuwa shule, let me say.
Okay.
Naona vitu wanafanya, I see how they create, how they write, how they market themselves, how they brand themselves. It was a whole, yani ilikuwa shule yenye I'm grateful for, yenye singeona place yoyote. So shout out to Sauti, by the way. Those were my real G's.
Yeah.
So hiyo kulearn, unaona wanasikia unaona lazima ujue what's happening in the market sahi. Naweza kuwa mimi personally, I love singing bongo, like I told you.
Ndio.
I love bongo. Mi ni mtu wa bongo vibaya sana.
Kwa hivyo wimbo za Diamond za kitambo ulikuwa fan?
Kuanzia ya Moto Band, actually ya Moto Band was my favorite band.
Yeah.
Kuanzia ya Moto Band, Diamond, sijui kina nani, all mi nilikuwa napenda bongo, alafu I grew up in Lamu. That's the music that people consume.
Oh, nice. Okay.
Yeah.
Yeah.
So that's the influence nilipata kutoka huko. So hii kukaa na Sauti, naona venye wanaandika, of course they have their own style, but utapata wanasikia kuna this is the wave, let's try create to this, let's see how it goes, because that's what the market wants.
Yeah.
So you need to know what your clients want. Nikiimba bongo na mimi ndo napenda bongo, yani bamba, alafu maybe wewe you are not a fan, I will sing bongo, nitakuwa najiimbia peke yangu.
Yeah.
Wewe utasikia, you won't consume my content.
Maze. Right.
So you have to see what people like, and that's what you incorporate in your music.
You incorporate in your music.
Now bring it in your own style, and then people will appreciate it.
Ndio.
Yeah.
Nyashinski alisema miaka 8 ndio ujulikane, na wewe nasikia ulianza 2019. Kwa hivyo unaonaje 2031? 2027?
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru God.
Hey, muona hiyo math? Hey.
Nashukuru God alishanimulika.
Yeah. Okay.
Yeah. I believe I'm big. I want to believe that because kupata recognition kwa watu international kama kina Ciara, it's not an easy thing.
Yeah. Maze? Maze? No.
We appreciate. Maybe hata ni juu alipost tu juu aliona at the time, but I appreciate that.
Yeah.
Alishare, so a lot of people saw. Na kukua tu able ku work na watu the biggest acts in Kenya right now, such an honor. Na ndio mtu mwenye ni mkubwa kama Suzanna Owiyo, kama kina Sauti, wakuje kuwork na wewe, wakubali work na wewe, means they have seen.
Yeah.
They have yeah.
Kuna kitu wame appreciate, wanasema Okello, there's something about this artist that I want to collaborate with.
Yeah. So kama kuna story ya sijui miaka 8 ndio watu wajulikane, mi nashukuru nishajulikana. Hali ya yeah, I'm grateful.
It doesn't apply to you. Right. So I would like to hear you guys' thoughts and comments. I'm trying to get that on my end. Sijui producer atanisaidia. Lakini apart from music, have you pursued any other profession, any other jobs?
Yeah. I've done a lot of stuff.
Yeah.
In school, I nilisomea linguistics, media and communication. Yeah.
Oh, yeah, journalist.
Mimi ni journalist mwenzako.
Ah, yeah.
Lakini kazi nikaitafuta nikachoka. Sijui kama mtanipatia sasa ofisi hapa kwenu. Nikue sasa nikitafuta unga huku pia. But I did that.
Ah, okay.
Na nikajaribu nikafanya internship zangu kidogo kwa radio, some radio in Kisumu, and then it wasn't working for me. Juu haulipwi, unafanya internship, hakuna kitu yote, huandikwi pia, uko payroll. Nikasema ai. Then I came now to Nairobi.
Yeah.
Nikatafuta kazi bado kwa hizi media houses. Kila mtu ilikuwa ni same story. Tutakucall, tutakucall, tutakucall.
Wow, I can only imagine. Hey.
So while doing this, nikasema acha nianze tu mambo yangu ya muziki pole pole.
Yeah.
Na hivyo tu ikajipa, so I'm grateful. So nikasema okay, let's stick to this.
All right.
But before music and everything, before that, while I was still in campus, nimepiga kazi mingi sana.
Umepiga
Mambo za mjengo sijui. Kwanza kuna story mingi sana hapo, but nimepiga kazi mingi sana. Kupika kwa hoteli, ugali, unajua ile ugali unapika kwa karaya kubwa hivi.
umepika.
Mwiko inatoshana na urefu wangu.
Ni kama ile ya jela ile.
Hiyo kidogo nizimie kwa
Yeah. Haya, kuna watu wanatuwatch.
Yeah.
Thank you very much for tuning in, ladies and gentlemen. I can see Just Achieng anauliza, what inspires your music?
Life.
Life?
Everything about life inspires my music.
Yeah.
So be it the love that is happening to me, ama I've experienced between a close couple, anything, kama ni anything. Anaweza kuwa nimewatch movie tu, but I'm a sucker for movies, by the way.
Oh, yeah?
Yeah.
Yeah.
Nimewatch tu movie imenibamba, iko fiti, nimepata idea, nimeingia studio na naweka kitu chini.
Alafu inaonanga kama you're always in studio, always in studio, always writing.
Yeah. I'm such an introvert, and then studio iko kwa nyumba, so niko like yeah.
Yeah. Kwa hivyo unaita tu wasee wakuje tu wapiga show.
Yeah, and kuna pia watu wananiita kama, yeah, we can plan and then we go work at whatever their desired whatever.
Oh, ndio. Yeah.
Yeah.
Okay, I love it. Acha tuendelee tusome hizi comments. Ask him. Abu kwanza nimeambiwa Lilian Gashemba Marube. Salimia Max.
Nimepokea.
Ndio. Salamu zimefika Lilian. Natarajia kuwa uko sawa. Linet anauliza, ask him about the video with Nasha Travis. Did they discuss no touch zones? Now was it a closed set? Is it something he would be open to in a movie? Because he would be a good one.
Okay.
Put It On Me. I think Lynette anauliza kuhusu Put It On Me, a song that Okello Max did recently with Nasha Travis.
Takutumia.
ambaye ni female artist in Kenya na an upcoming, sio? Sijui kama mmewatch hiyo video, hey.
Okay. Nitatuma rate card ya acting by the Nitatuma rate card kwa ni DM nikutumia rate card yangu.
Yeah.
Ameuliza if it was a closed set. Of course it was a closed set. Haiwezi kuwa open set with all that steamy scenes and all that.
Yeah. Yeah.
And of course,
Ilikuwa, I feel like close set inamaanisha it was just you two and the videographers and the
yeah, that's No, it was just the production team and Sisi.
hakukuwa na mafans pale, ndio. Yeah.
And anaitwa nani?
Nasha.
Nash, of course we had to talk about this is the song.
This is the song.
It started before even while we were creating the song. Like, what do we want to sing about? When we do this, yeah, okay, sawa. So how extreme can we go? Can we be reserved or nasty? Or ni conversation inaanza before hata mwanze kuandika song.
Yeah.
Yeah. So that, and then when the song is out, now you can envision what you guys want to achieve in the visuals. And on set, yeah, mi hata mi ndo nilikuwa muoga.
Hey, hey, unaambia uguze.
Juu unajua unaweza peleka bahati mbaya mkono place fulani kwa tena ni we mbona you get. So yeah, so it's a conversation that you guys must have, of course. Yeah, and yeah, it was a nice creation. I love it. Thank you so much, Nasha, for putting me in such a beautiful music video.
Yeah. Right. Speaking of music videos, there's one music video I did also with Irosh.
Yeah.
Pia unaweza nitafutia kazi. I mean,
Okay. Ah, wewe unatafuta kazi, nafaa kukutafuta.
there's one video we did with Irosh. Na pia, I mean, there was the same elements za kukua a bit vulnerable, kukua a bit intimate as well, nini nini. And one of the things that you have to put in your mind at that particular moment ni hayo mambo ni ya sasa, yakiisha hapa hakuna kitu ingine.
Of course. Actually, wakisema cut and it's a wrap. Imeisha hivyo man.
Kila mtu aende kwake.
Kila mtu aende kwake.
Hakuna like after party.
Hakuna.
Okay.
Hakuna. Me personally, I don't party. I don't drink.
Oh, yeah.
I don't. So namaliza hiyo, I'm off. Yeah, nimeenda zangu kufanya mambo yangu sasa.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Hakuna cha. But there's a person who actually asked me kitambo, like, "Hey Max, ulikuwa na wasichana warembo sana kwa set yako ya Nakufa. So mlifanyaje mkimaliza?" Kaambia kila mtu anaenda kwake, kwani ati wanaenda ati
Wait, si wanafaa kwenda kwao ama?
exactly.
Ama unafaa kubaki na wao?
But yeah, akaniambia story, the narrative is apparently different that I didn't know. Niambia tu, "Oh, sisi tuna work na so and so na hey, set ikiisha bana watu wana party, unapata watu wana party mpaka hata 2 days later." Niko like, hey, okay.
Hey, no mare, no mare.
Yeah, okay, nyinyi jibambeni.
Yeah. All right.
Yeah, mimi sipo huko.
Huko huko. Alright, so tukiendelea tuna hiyo story, talking about things that are happening in the near future, you have an event that's coming up ambayo inaitwa Pass the Aux. Please tell us about this event. What can people expect for the event? Ni wasanii wagani ambao watakuwa kwenye lineup? Yeah.
So Pass the Aux is happening on the 13th.
Kwa hivyo hii Saturday.
Hii Saturday inakuja.
Right.
Venue ni Vibanda Village. Iko hapo along inaitwa Ngong Avenue.
Yeah.
Yeah, hapo karibu na library Parklands. So the tickets are going at 15 right now, I think.
Yeah.
Advance zitakuwa 2K, but I doubt kama kutakuwa na, juu amesema tayari almost sijui 290 people wamesha buy tickets na walitengeza tu 300 tickets.
Oh. Hey, hey, hey. Right.
So wanasema wanataka kufunga hata because the space isn't big enough for that capacity.
Yeah.
So thank you for the people who have already bought the tickets. I really appreciate. And you have to expect nothing less than Papi Okello Max. You know the vibes, my ladies.
We unajua ukiingia stage venye wasichana wana lose it.
You know the vibes. Tunashukuru Mungu.
Hey, hey, hey. Nilikuona kwenye there's an event I attended that was by Bensoul.
Tunashukuru Mungu.
It was Palivo Aloe Bar, Westlands.
Yes.
And the minute Bensoul brought you on stage, hey, wasichana.
Ndio wao ndio wangu. All those are my ladies.
That's your audience.
That's my ladies. Those are my ladies.
Yeah.
Ndio maana nikipanda sasa lazima niseme ladies.
Ladies.
Hello, upo?
Yeah. Ndio. Kuna line up ni
So tunacheza na Njerai, a beautiful musician.
Njerai. Yeah.
And then I think we're just the two acts, but now on my set, I hope to invite a few of my friends.
Okay.
Watakuja on stage tuimbe mawili matatu.
Ndio. Yeah.
Of course, after I have given you some bit of Okello Max peke yangu pale, some acoustic vibes kwanza, and then we enjoy more music.
Mbona Pass the Aux though? Pass the Aux.
Actually, it's an event.
Yeah. Oh, it's a recurring event?
Yeah, the first one was done by Charisma.
Oh. Right.
The second one had the band. I'm doing the third one. So it's Charisma passed the aux to the band.
So it's an initiative. Okay.
Now I'll pass the next to blankets. Ama there.
Ndio.
That the company is actually called Pass the Aux. Yeah.
I got it, I got it, I got it. Okay, nice.
Yeah.
So if, ladies and gentlemen, you're watching and you'd like to see Okello Max performing live, yani hapa kwa hapa, yani unaona tete ya tete. If you want to see him live, you can find him on Saturday, this particular Saturday, at Vibanda Village pale hivyo Ngong Road, huko chini kidogo karibu na library pale. The tickets are going for only 1,500 peke yake, and they're running very fast. They're about to be closed, si ndio?
You're about to be closed, yeah.
So if that's something you're looking forward to this weekend, kama una form, Okello Max amewatolea form. Na sijui kama unaweza taka kuwaambia mafans mawili matatu tukimalizia.
Mi sina mengi, ni kuambia tu thank you so much. And you people can always pass in between my interview. It's allowed. Mimi, I love you.
Oh wow.
I don't hate you. I love you all.
Oh wow.
You can pass in between my interview because I am Okello Max.
Yeah. Yeah.
Thank you for the love. And let's continue supporting and streaming Okello's music. Ama namna gani?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah. And maze, let's keep having good vibes.
Yeah.
And inshallah.
I have a problem with support. You know the way people say support Kenyan music.
Yeah.
I have a problem with that word support because initially when somebody tells you support, inamaanisha kuna something I have to also give to the person you get. I wish it was endorse Kenyan music. So that is like publicly tell people about it, share music. But ukisema support, mi naonanga kaa hiyo jina ndio shida.
Okay, I hear your point.
You get my point?
Yeah, you're very valid.
Yeah.
But also, I believe that the word support also fits just perfectly. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu kuna variety. Sawa? Na you can choose who you listen to. So if you choose to support Max's music, you're actually doing him like ni wewe umedecide.
Yeah. Ndio.
Juu unaweza sema tu, mimi nataka kusupport Muthoni, si Max. I like Muthoni more than I like Max.
Right.
So in this case tukiwa wawili, they are not supporting my music, they are supporting yours.
Yeah.
Juu yangu wameacha.
Yeah. Okay.
So that's why I say support also fits. But I like the notion that we should endorse Kenyan music so that we are global as well.
Yeah, we should endorse Kenyan music. Exactly. Yeah, man.
I get it.
Tumefurahi sana Julius. Umekuja hapa.
Umeamua kutumia ya kitambulisho.
Siwezi haingeisha kama ningesema Julius. Hey, Julius.
Yeah. Caesar, watu wabaya sana. Unaona watu walikuwa Julius Caesar, Julius Nyerere, Julius Okello.
Aya.
Wewe watu wa big people.
Hatari.
Hatari sana.
Ah, man.
Respect us. Kuna mtu alikuja, ilikuwa kwa podcast ya kina Chaxi.
Tume appreciate. Yeah.
Mtu alisema ati Julius na yule msee mwenye anaitwanga kwa magathering that wewe kuja usaidie kubeba hii meza.
Watu wa mkono.
Hata unaweza aibika, hebu niangalie tu venye niko, alafu nataka kuniita kubeba meza.
Hey. Ah, haifai, haifai.
I make sense. Hata utaibia, mdomo itakata. Ati Julius, you look smart. Haitakuwa hata kuja ubebe meza.
Ndio.
You look very smart.
Yeah.
Yeah, itakuwa compliment.
Yeah, sawa sawa. Tumeshukuru sana sisi kama Pulse Live Kenya.
Thank you so much for having me.
Mimi kama Muthoni nimefurahia sana. You gave us a promise that you will make it to studio and you fulfill your promise.
Nimeshukuru pia.
Tunakushukuru sana. Unajua mara kwa mara hapa Pulse tunaita wasanii, wasanii hawakuji. Wanaanza kutuma text za "Oh, I apologize."
Unajua mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli, lakini ushahadia mtu wewe.
Sasa unaweza kuwa nimeahidia lakini kuna mahali nimeitwa pesa. Unaangalia bills.
But una communicate before.
Unaangalia, unajua kuna ingine inaweza ingia sahi sahi. Inaweza ingia sahi, mimi tumepanga hivi alafu naambiwa oya Flight inatoka saa ngapi, unafaa kutoka, kuna pesa fulani ya haraka.
Sasa unaambia Muthoni, "Hey, cheki next time mazee.
Iza
Hey."
Peace.
Wow, baridi wewe.
Pole lakini.
Ni sawa, nimezoea at this point. Wasanii. Hey, hey.
Sisi watu wazuri sana. Wasanii hatu si watu wazuri. Ukiona mtu ame nini, maybe tu something came up.
Right.
Wakamwa na way nitalala njaa. Hapo nitakuja nitaulizwa maswali, but narudi home kulala njaa. You get it?
Yeah, I get that, I get that.
Yeah.
All right, Sasa Okello Max, that being said, I'd like to give a big shout out to my makeup artist. Her name is The Bush Taylor on Instagram and everywhere really. Anapiga makeup, unaona je iko aje?
Uko fresh barida, yani uko obrigado.
Siko smart. Wewe. The Bush Taylor always coming through. You can find her on Instagram. Halipishi pesa mingi, unaweza hata wewe ujaribu pia, hata wewe utokelezee jamani. Siku moja hata wewe unaweza kosa. Ah, usikuwe hivyo.
Anapiga wanaume pia?
Pia wanaume anapiga.
Okay.
By the way, haya.
Unajua sisi hatutakangi mambo mengi.
Si mingi, ni ka foundation nini, poda poda.
Haya, foundation hapana.
Foundation kidogo.
Kuna poda tu wanaume.
Poda.
Okay, mimi hata actually mimi unisafishe tu.
Eyebrows.
Niko sawa.
Mascara.
Ah, niko nazo by the way.
Uko na eyelashes?
Niko nakuanga na macho dark kwa sababu usemanga wewe upakanga Like sipaki.
Eyeliner.
You see them?
Oh, by the way, that's true. Yeah, that's Inakaa kama uko na eyeliner.
Yeah, naturally blessed.
Hey, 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 hey. Naweza end show bila utuimbie kidogo. Kidogo tu. Tusikie tu tumefurahi. Tusikie Okello Max alikuwa Pulse.
Ungeniambia nibebe mitambo mazee.
Ah, hii conversation tulikuwa nayo juzi wewe.
Anyway. Sheriki mula mimi nakufa. Aninya jomoko mami toyo fuende na. Ahero sana pile irundo gawia. Ah, nyathi jomoko adieri lalo ga pacha. To donga dengo tika yudo konyruok na. Aniweya uru mondo asunge jabatha. Opong' to mula toti unanimaliza. Niishi na wewe milele mpaka kufa. Unisalie watoto mama.
Mzalie watoto mama.
Na kuahidi utokosa. Aye idhogode monda ketie kone mesa. Aseko yie in kora teri mosanyuola mama na. Yeah, hey, Sheri mama baby hello.
Hey. Mama.
Nakufa, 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 eh.
Nakufa, nakufa, nakufa. Hey.
Nakufa, nakufa, nakufa. Ai.
Tumefurahi.
Mkuje tukufe pamoja 13 sasa.
13th of April, pale hivyo Vibanda Village, Pass the Aux. Okello Max will be waiting for you guys.
Perfect. Yeah.
And nimefurahi sana mazee. Ah, this has been one interview for the books. I have been your host, Muthoni Irungu, and keep it Pulse Live Kenya.
Thank you so much.
Unaweza nipata kwenye Instagram at who is Muthoni. Ukitaka, kama unaona kama nimekubamba, niko pale, niko pale.
Hello.
Okello Max pia across all socials.
Yeah, at Okello Max everywhere except X. Kwa X na unaongeza 254, Okello Max 254.
Ah, Okello Max 254.
But TikTok, Facebook, Instagram, Okello Max. TikTok, Okello Max.
Got it.
Yes, and keep streaming my music.
Yeah.
By the way, there's some new song coming out on the 18th.
On the 18th next week.
Nita share pre-link, ile pre-save, pre-order link. Unaweza buy mziki before itoke.
Nice.
Yeah, and yeah, let's wait for it.
Yeah.
And the song is actually, it's about, it's good. It's good.
Okay.
Yeah, there's a surprise to it.
Now we believe you. See, hatupingani na wewe, it's good.
It's good.
It's good.
Actually, ukisema favorite after ile hii ndio inaweza kuwa sasa second favorite.
Nice.
Yeah, so look forward to it. 18th it's dropping.
I see. All right. So thank you very much, ladies and gentlemen, for also tuning into the show. Kwa wale ambao wameacha maswali, comments, tunafurahia sana. Until another time. Peace.
Peace.